Sawa. Wapi sasa?
Napigia simu yake haingii. But I guess maybe
Mtu anaweza wapick ndio wajue ni hapa.
Aliingia wapi? Ya juu. Pale tunatoka. Hapo hapo.
Anaweza kuwa.
Yes.
Mheshimiwa, how are you?
Haya, kuja ndio tumalize na
Even your phone is not going.
No, my phone died.
Oh, sorry. Yes.
Okay. Kwanza tunashukuru watu wa media kwa kufika. Tulikuja hapa Kamukunji Police Station baada ya kupata habari kwamba mbunge mwenzetu Mheshimiwa Koimburi, mbunge wa Juja, ameletwa hapa. Ameletwa na mashtaka ambaye kwanza hatujapata kuelewa, kwa sababu kulingana na vile ameelezwa na vile wanazungumza ni mambo mawili tofauti. Serikali ya Jamhuri ya Kenya ambayo inaongozwa na President William Ruto wameweza kusema wao ndio wanamshtaki, the state ndio inamshtaki Mheshimiwa Koimburi ati ya kwamba yeye anataka kuhujumu amani ya nchi kwa sababu alisema kuna hela zimetumika na serikali ya Kenya kumpeleka Raila Odinga katika uchaguzi wa AU. Kama wako na tashwishwi na pesa ambayo ilitumika, si waeleze basi ni ngapi? Kama sio zile pesa ambazo zilitajwa, waseme ni kiasi gani, kwa sababu they used public money, pesa ya umma ndio imetumika. Na sisi kama wabunge tunazidi kuwaeleza ni lazima muwajibike. Mlilipa mandege, mlizunguka manchi nyingi, mlilipa mahoteli, tuelezeni mlitumia pesa kiasi gani, ndio Wakenya wajue kama pesa ambazo mlitumia ndivyo wangependa pesa zao zitumie. Tungependa pia kuwaeleza Mheshimiwa Koimburi ni mheshimiwa wa heshima, wangemuita kwa station na wamueleze vile wanasema kumshika na askari karibu 100, kumwamkia kwa barabara, wamemuweka hapa, wanasema sasa kesho ati ndio watampeleka kwa kotini. It is very unfair. Tunawaambia whichever way, kama uhusiano wake na Rigathi Gachagua ndio sababu ya kumshika, basi watashika wengi, kwa sababu hatutakubali this kind of intimidation. Na ni makosa makubwa sana kuchukua mheshimiwa ambaye amechaguliwa na watu kutoka Juja na njia ambayo si ya heshima. Na sisi tunazidi kueleza President William Ruto ni lazima utaajibika kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Hatutakubali mambo ya uongo, na tumepita. Kenya ya saa hii sio Kenya ya utashika wabunge kwa sababu wamekueleza mambo na mambo ambayo ni ya ukweli. Asanteni. Do in English. Come this side.
Good.
Just fine, hata vile tulikuwa sawa.
Anataka protection. I won't confirm to all Kenyans And in particular the people of Juja constituency. We have seen the Member of Parliament for Juja. He is okay, he's in good shape, because we all know what is happening nowadays when we hear that someone has been arrested by the government or is missing. And we know that all these are intimidation, that they want to ensure that we do not express our freedom of speech. And I want to remind the government and the president in particular, I want to refer them to Articles 95 and 96 of the Constitution of Kenya. Members of Parliament have a right, they have a duty given by the people to oversight the government of Kenya. It is in the public domain that indeed public monies were spent. We saw the president himself on several trips to campaign for the AU seat. What we are asking is, do you have an issue with the amount that Honorable Koimburi said, 13 billion? Is it higher? Is it lower? Or why are you taking us round in circles and even intimidating him, arresting him in the morning, making sure that you have not even presented him before any court of law? So we are telling the government that as Kenyan citizens, as elected members of parliament, we will continue oversighting the government because it is our duty and we must do so, and we will do so without fear. And if they want to continue with the intimidations, we will tell them that the people of Kenya will speak. Because ultimately, we cannot be going round in circles that when a member of parliament expresses an oversight question, they are arrested. And I have seen that it was discussed and raised in parliament by the leader of majority, and he made very shameful utterances. And they forget so quickly that they were targets of excesses of a government that wanted to politicize our institutions. We will not allow this government to politicize institutions like the police, like the DCI, because those are independent institutions that are supposed to serve citizens. Over 30 police officers arresting Honorable Koimburi should have been serving citizens of Kenya. There are regions that do not have peace today. There are many Kenyans who are concerned about security, but instead of making sure they cater for those issues, they're intimidating members of parliament, so that perhaps maybe of our allegiance to Honorable Rigathi Gachagua, and we will continue to be allied to His Excellency Rigathi Gachagua. So anyone who has a problem with it, I can tell them without fear of intimidation, they will continue to have it. They will continue to use whatever mechanism they want to use, because we will not be cowed to fail to exercise our right. And as I conclude, I want to urge members of parliament, let us continue to aggravate and ensure that we have articulated ourselves on matters of oversight without fear of intimidation from the government or anyone.
Na huyo sawa.
Wakenya wenzangu, leo ni siku tuna huzuni sana wakati tunaona zile tabia zenye zilikuwa za kitambo zikijirudia. Zile tabia zilikuwa zimepitwa na wakati, za kuwa mtu akiongea kitu ambacho anauliza serikali swali anakuwa anashikwa na the criminal justice system through DCI inatumika kuhujumu wabunge sana sana na kujaribu kunyamazisha wale watu wanauliza maswali. Tumeangalia kampeni zilizofanywa za AUC, tukaangalia kampeni za Mheshimiwa Raila Odinga na tukaangalia pia kampeni za ule mwingine Mohamed Yusuf. Na tukaona Yusuf kwa kampeni yake ametembelea nchi chache sana, lakini aliweza kunyakua hii kiti regardless ati watu wa Djibouti wako na embassy 7 pekee, na sisi kama Wakenya tuko na zaidi ya embassy 34 ndani ya Afrika, na tulishindwa kupata hata kura 25 ama zile 33 zilikuwa inahitajika. Sisi tunauliza, hizi kampeni zimefanywa kwa muda wa zaidi wa mwaka na nusu na pesa ya umma imekuwa ikitumika. Tunauliza, kwani kuna kosa lolote Mheshimiwa Koimburi akisema yeye kulingana kadri yake anaona hiyo pesa imetumika zaidi ya bilioni 13, na kama amekosea aje aambiwe hapa umekosea, haya ndo mahesabu toka siku ya kwanza tulianza, tulienda hii nchi, tulikuwa na delegation watu ngapi, pesa ilitumika na zile hoteli wanalala na ile matumizi yote hadi mahali kampeni imeishia. Manake hawa Wakenya wenye tunaongoza ndio wanaumia kwa hizi taxes, ndio wanalipa kodi, na unaangalia hadi hali yao ya kufanya biashara, hali ya uchumi ni mbovu, na ni uchungu sana ukiona serikali ikitumia pesa za umma ovyo, na pia the end result bado tunakuja kupoteza kiti ambao tumewekeza hela nyingi sana, na pia ni hela za wananchi ambao hata wana hiyo hela. So sisi tunasema sisi hatuoni makosa yoyote, na tunasema hii mambo ya kujaribu kunyamazisha wabunge imepitwa na wakati. Hakuna, tuko na rights zetu kama Wakenya, kila mtu ana haki yake.
Unafaa unashikwa ukiwa umekosea, unaenda kwa police station yenye iko karibu na wewe, unapelekwa kotini, unaenda through the due legal process. Lakini mambo ya intimidation, kushika mtu kumweka kwa buti ya gari, kujaribu kumtisha, it's very sad, kwa sababu unaangalia kama leo tumeamkia kusikia news ya kijana anaitwa Brian Odhiambo mwenye alikuwa ameshikwa na DCI, kesi ilikuwa kotini, lakini unaamkia siku ya leo, asubuhi ya leo unasikia mwili wake umepatikana Lake Nakuru kama ameuawa. Anauawa kwa nini na kuna kesi kwa koti? Anafaa kuendelea na kesi yake hadi mwisho, kama ni kufungwa afungwe. Lakini hii mambo ya kuua vijana wetu, hiyo ndio mambo yenye tunakataa. Mambo ya kuteka nyara wabunge, hiyo pia tunakataa. Asanteni sana, na sisi tuko imara, tutapigania hii nchi hadi mwisho.
Okay. Today is a sad day for the people of Juja, the people of Kiambu County, and Kenya as a whole, because a member of parliament has been arrested for just doing his work, which is oversight. And oversight is asking hard questions to the government, and especially to William Ruto. When Koimburi says billions were used to campaign for Raila Odinga when he was looking for that seat, the AUC seat, the good thing for the president to do is to tell us how much they used, because I also believe it was more than what Honorable Koimburi stated. So we are here at Kamukunji today. We were with him in the morning at DCI, and they don't have, he has no case to answer. Because even those allegations that they're giving him, they're saying that they're accusing him of cybercrime on something that he said verbally. So you can imagine the absurdity in that, that you say something verbally in church, and then you are told that you committed a crime under Cybercrime Act. So what we are telling the police and what we are telling the president, William Ruto, we have seen Honorable Koimburi. He is here at Kamukunji. He's okay. We have left him all right. And that is what we expect to find him tomorrow morning when he's being taken to the courts. Because we hear they are planning to maybe harm him, injure him, or do whatever they want to do. But what we are telling them, he is in the hands of police and we have left him okay. So that is what we expect tomorrow. Another thing, we have had the leader of majority, Kimani Ichung'wah. He's now pretending to defend the whole world. He's pretending to defend Africa, pretending to defend the presidents of Africa, saying that they have been defamed by one Honorable Koimburi. Kimani, you are elected to represent the people of Kikuyu, to represent the people of Kikuyu, and to present the people of Kiambu. And Koimburi is one of you, your brother. And you are being used by President Ruto to cause mayhem against your brothers. Even the Bible calls us to be your brothers' keepers. But Kimani Ichung'wah is one of the people from Mount Kenya that is being used to bring division within the mountain, to harm his own brothers, and of course to be a mouthpiece of anything bad that is going to happen or happening in this country. So we are saying that we won't be cowed. Koimburi will get out tomorrow and he will repeat the same words. Akitoka kotini kesho atarudia hiyo maneno. Kwa hivyo mkuwe mumeweka polisi wengine hapo. Mtatushika kila siku. Kila siku, na sisi tutakuwa hapa, tutakuja. Hata huku ndani nimeingia nikaona hii polisi hii mbaya sana, inahitajika iongezewe pesa so that at least they can make it look like a police station. You know? So I'm asking Kimani, instead of making noise, pitisha pesa ya budget, police station zikuwe nzuri. Ndio ile siku utafungwa, sababu utafungwa, at least upate kitu mzuri. Yeah.
That's it.
That's it.
That's it, eh? Tuko sawa?